Hizi mashamba zimerudishwa ziko na umuhimu sana kwetu.
Jumla ya kampuni 9 za uvumbuzi wa bidhaa mbalimbali kutoka kwa taka za plastiki ambazo ni za vijana jijini Mombasa kufikia sasa wamefanikiwa kukusanya jumla ya tani 23 za taka za plastiki. Kampuni hizo zilianzishwa na vijana wa uvumbuzi waliowezeshwa na wadau mbalimbali likiwemo shirika la Mombasa Plastic Prize International Development, shirika la Challenge Works chini ya ufadhili wa shirika la USAID. Afisa wa mipango wa shirika la Challenge Works Naomi Whitbon amesema mpango huo ambao ulianzishwa Oktoba mwaka 2023 umewezesha kampuni hizo kuwaajiri watu 545.
In both phases, we saw how each and every one of you innovators rolled up your sleeves to design and refine solutions that focus on adding value across the circular economy. Solutions ranging from making eco-desks for students that have promoted behavioral experience for students in Mombasa County. Positive behavior promoting games for both adults and children that has increased their knowledge and also promoted better waste management practices in Mombasa County, without forgetting other innovations that has been enhanced in Mombasa County.
Pata pia kutengeza kenye tunadili nayo, tunatengeza 3D printing filaments out of plastic waste, na so far tumetumia kilogram 168 kutengeza 3D printing filaments. Filaments tunazotengeza tunatumia kuprint, kutengeza STEM models kwa wanafunzi katika mashule zetu in informal settlements within Mombasa. And kwa haya bidhaa tunaziuza kwa mashule at a fee.
Wakazi wa Kibra walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya kliniki ya Iran kuwapa matibabu.